Nilijua mimi nitakuweka mahali pazuri, hata kama leo umepitia hizo shida shida kidogo, najua unanipenda eh? Si hapa sasa utafika.
We, sikuwahi jua wewe ni masikini hivyo.
God have mercy upon us.
We, kwanza venye niliingia kwa hiyo nyumba alafu nanituma niombe unga kwa jirani alafu nasema tuta refund jioni. Nilijua hakuna mali tutaenda na wewe.
How are you?
Lakini babe, sasa unataka kuniacha.
Si obvious, mimi naweza kaa na wewe aje? Sasa nitakaa aje na wewe maskini?
Babe, unajua watu ni kujituma, alafu with some time.
Unajituma aje? Tangu uanze kujituma hujaijituma, hujawahi fika mahali unafaa kujituma.
Babe, basi nisamee. Mwanaume atafika huko juu vile unataka.
Mtu anaomba hadi unga. We, unga.
Lakini babe, basi usiniache basi.
Ati nisikuache?
Usiniache, unajua wewe ni babe wangu. Kidogo nakuja.
Unafanya nini? Mzee, unapigia huyu msichana magoti?
Kasongo yeye.
Mzee, na unamwambia tu kweli. Baba, unajua msichana inafaa umudanganye. Unaona lifestyle ya mwanaume na msichana inafaa ummarinate kademu na uongo. Ukisaka rudi hapa kwanza.
Kidogo.
Mwambie kwanza hata hiyo nyumba ilikuwa prank ya wenyewe. Ulikuwa unataka kuona kama
Babe, unajua nini? Nini? Kesho nitakuwa nimeshinda 10 million. Niliekelea bet fulani. Ni sure imebaki tu game moja. So kesho asubuhi niko na 10 million. Alafu ile nyumba nilikuwa naishi ni hiyo ni prank tu.
Si basi ungesema hivyo. Sasa ungesema hivyo tangu mwanzo tungekuwa na maneno mingi. Kwani hiyo ndio ilikuwa maneno ngumu kusema?
Na vile umenichongoa.
Ah, ilikuwa joke. Sana hujui jokes.
Nini?
Mwah.
Sawa? Tutaongea.
Sasa si basi ukienda ku withdraw make sure umeniita.
Kesho nitakuita nikienda ku withdraw hiyo 10 million.
Asubuhi by 6, by 6.
Sawa.
Sawa.
Hiyo 10 million ni kama itabidi ameionea view sasa.
Hiyo ni ukweli.
Si ndio?
Eh.
Uwekelee na 5 bob alafu una expect hata mimi kama kampuni naweza kupatia 10 million kweli?
Hapana.
Uko sure?
Hapana.
Sasa hivyo ndio inafaa uoperate. Hawa unawadanganya, una marinate na uongo. Unaona? Sasa wakati ulimpeleka kwa ile nyumba ungemwambia wewe ni bibi ni mtoto wa tajiri ulikuwa unampima pima tu. Una get?
Eh.
Next time danganya. Sawa sawa?
So usiambie wasichana ukweli.
Usimwambie ukweli. Ukimwambia ukweli utakuwa umeharibu. Sawa sawa bro?
Ni sawa. Ni sawa.
Haya, siki baadaye.
Ah, baadaye.
Hata nione kama naweza mdanganya pia.
Sawa.
Sawa. Aenda home.